إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. Wapenzi waumini, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, ibada ambayo ni ibada ya ajabu, ibada ya shukr, hiya ibadatun ajiba, yastahiki mwanadamu kila mara au muumini akariri kumshukuru Allah tabaraka wa taala, kwani kama tumeletwa ulimwenguni kwa ajili ya kuabudu, lengo kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba majini na wanadamu ila kwa lengo la kuniabudu mimi, liyuwahiduni wa yuti'un. Lakini pia kwa nini tumeletwa kuabudu? Malengo hasa ya sisi tuabudu, uswali, ufunge, utoe zaka, ufanye haji, usome Qur'an, ulete adhkar, utoe sadaka. Hizi zote zina lengo moja la kukutengeneza wewe ili uwe mcha Mungu. Ibada, malengo makuu ya ibada ni kukurekebisha wewe uwe mcha Mungu, uwe ni kiumbe ambacho utakuwa tayari kumtii Allah tabarak wa taala kwa kila alilokuamrisha na kuepuka na kulikimbia kila lile alilokukataza. Ndio Allah tabarak wa taala akasema, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, muabuduni Mola wenu ambaye amewaumba nyinyi na walio kabla yenu nyinyi. Kwa nini mumwabudu? Ili mupate kuwa ni wenye kumuogopa Allah. Kwa hivyo lengo ni ibada kuja duniani. Kwa nini uabudu? Ili ufanywe uwe mtu mzuri. Lakini kwa nini uwe mcha Mungu? Lengo la kuwa mcha Mungu ili uwe ni mja mwenye kushukuru, kwa sababu mwanadamu asiyeweza kushukuru hawezi kufaidika na neema yote aliyonayo, kwa kuwa hii dini imeletwa kwa lengo la kukuweka wewe kwenye furaha, lisaadati darain, kukuweka wewe katika maisha bora ya nyumba mbili hizi, nyumba ya dunia na nyumba ya akhira. Na jambo moja lenye kumfanya mtu kuwa katika hali nzuri na furaha na maisha mazuri ni pale atakapokuwa anaweza kuiona neema na akashukuru. Sasa neema hii kuishukuru inaanzia wewe kumwabudu Allah ili uwe mcha Mungu. Ukiwa mcha Mungu utaweza kushukuru. Allah sema wattaqullaha la'allakum tashkurun, muogopeni Allah. Malengo ya takwa nayo kama malengo ya ibada ni kukupa takwa, na lengo la takwa ni kukupa wewe ushukurani, uwe ni mtu mwenye kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Ibada hii kwa kuwa ndilo lengo halisi unatakikana katika dunia, utambue kwamba kuna mtu, kuna aliyekuneemesha, umebeba neema nyingi za Allah, uregeshe shukurani. La kusikitisha, wanadamu wengi hawatambui hilo. Kuna watu wanamwabudu Allah lakini hawako tayari kumshukuru Allah. Aishi na kulalamika, aishi na kusononeka, aishi na kujiona yeye bado bado, pamoja na kujua Allah amempa neema nyingi. Wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina, Allah amemiminia neema nyingi, nyingine yuwaziona na nyingine hata hazioni. Mi hutoa mfano katika neema nyingi ambazo nyingine hata hatujui kama ni neema. Hivi tulivyokaa sote kuna kitu twatumia pamoja hapa, hewa, au sio? Sote tunakula oksijeni hapa, lakini ni wangapi wamezingatia hii hewa kuwa ni neema? Ukasema alhamdulillah, kule kuwa umekaa vizuri, unaona, unasikiliza, ina maana unaitumia hewa hii. Hewa ikakupa ni neema kwenye akili yako na ukasema alhamdulillah. Wengi hewa hawaioni ni neema. Ushahidi, wewe ukila ukishiba unasema nini? Kwa nini ukila chakula unasema alhamdulillah? Umepata neema. Lakini unakula awamu ngapi? Labda mbili au tatu. Hewa unatumia 24/7. Mmoja katika wasomi wetu wa Kiislamu, Ibrahim Al-Faqi rahimahullah, asema mwanadamu kwa masaa 24 anatumia lita 700 za oxygen. Ndani ya masaa 24 ya siku moja, ndani ya dakika 1440 wewe unatumia lita 700 za oxygen. Ukila ukishiba umetumia mchele kiasi gani? Hata robo haufanye nini? Haufiki, au sio? Lakini hewa mwanaume unapiga lita 700. Sasa kama unaona unapokula ubaba una neema, hii hewa ni neema kubwa kuliko hata ule mpunga unaopiga kila siku, kwa sababu ni sehemu ndogo ya chakula, lakini sehemu kubwa katika ulimwengu unatumia nini? Ya hewa. Kwa hivyo mwanadamu katika maisha yake yote anazitumia neema za Allah tabaraka wa taala, na hii ni neema moja tu tumeitaja. Lau tungeambiwa tununue kila siku lita 700, wangapi wangeishi? Na ni wachache sana wangeweza kumiliki kununua lita 700 za wanunua ile lita 6 nafikiri ya 26,000 ya kupikia ile, na lau itatumika labda haikufikisha mwezi, kuna domestic war nyumbani, kutakuwa na ugomvi wa nyumba, natumia vibaya nini, na lita 6 tu kwa mwezi mzima wasema imetumika vibaya. Wewe unaziharibu lita 700 kila siku. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala kakufunza wewe uabudu ili uwe mcha Mungu. Lengo la kuwa mcha Mungu, la'allakum tashkurun. Malengo makuu ni upate kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sasa hili ndilo lengo katika dunia yako. Mwanadamu yeyote atakayekaribishwa kwa mtu, labda akapewa maji ya kunywa tu, akakaa kwa dakika 5, akiondoka atasema nini? Na shukran, jazakallah khair, barakallahu fi, asante bwana, nimeshukuru. Na umeingia kwa dakika 5, labda umekunywa kikombe cha chai, unaona ni makosa, mimi nimeenda kwa mtu nimekaribishwa dakika 5 na sikutoa shukurani. Unajikuta wewe si mwanadamu mzuri. Unaishi ulimwenguni miaka 40, 50, 60, 70, una haki kama ni mwanadamu mzuri umshukuru nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa neema ndogo, kwa ihsani ndogo utakaofanyiwa na mwanadamu mwenzako, unaona ni lazima uregeshe shukurani. Je, kwa neema nyingi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah asema mkizihisabu neema za Allah hamwezi kuzifikia idadi yake.
Ina maana ni nyingi sana. Fala budda min shukr lillah, hapana budi isipokuwa tumshukuru nani? Allah tabarak wa taala. Sasa muhadhara wangu wote utakwenda kwenye kumshukuru Allah. Na wanasema wanavioni wa malezi, shukurani kwa Allah ziko aina tatu. Unamshukuru bilqauli, kwa maneno, pale unaposema alhamdulillah, lakini vile wathanau ala Allah, ukamsifu Allah. Lakini kuna kumshukuru Allah kwa vitendo. Kumshukuru kwa maneno, Allah asema faqul alhamdulillah. Kumshukuru kwa vitendo, Allah asema i'malu ala Dauda shukra. Kumshukuru Allah kwa vitendo. Lakini kuna kumshukuru Allah kwa kuridhika, raditu billahi rabba. Aina hizi tatu ndio aina au ndizo nguzo za kushukuru. Ulimi wako uwe tayari kumshukuru Allah, kama ambavyo vile vile vitendo vyako vinaashiria kumshukuru Allah, lakini hata moyo wako uridhike na kila litakalo kujia unajua kwamba hili latoka kwa Allah, umeridhika nalo. Hizo ndio aina za kumshukuru Allah. Kwa muhadhara wetu huu tutakwenda na nguzo ya kwanza, kumshukuru Allah kwa maneno, kwa sababu jambo la shukurani ndilo linamfanya mwanadamu na kariri kusema aishi salama, aishi na amani. Wewe kama hujashukuru hutofurahi. Hata mtu akupe kitu kikubwa kiasi gani, lakini kama akili yako haikukupelekea kumwambia shukran, asante, ina maana akili yako haijaridhika na kile alichokupatia. Ina maana wakati huo utakuwa hufurahii kile ulichopewa. Lakini unaposhukuru ndio unapopata furaha ya kile ulichopewa. Kwa kuwa shukurani ndilo jambo lenye kumfikisha mtu kwenye saada. Sisi hapa ulimwenguni tuna adui mkubwa, shetani. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa. Shetani wakati wote anakuangalia jambo gani litakuharibia, litakuharibia furaha yako ya duniani na akhira. Katika jambo kubwa lenye kumharibia maisha ya mwanadamu ni kutoridhika, ni kutoshukuru. Shetani alichukua ahadi kwa Allah kwamba mimi nitapambana na hawa wanadamu, sio wasisujudu, sio wasirukuu, sio wasifanye chochote, lakini la atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Shetani hajamwambia Allah kwamba mimi nitapambana nao hawa wasisujudu wala wasirukuu wala wasisome Qur'an. Kikubwa shetani amelenga kule mwisho, kwa sababu ajua lengo la ibada mwisho ni mtu amshukuru Allah. Asema hutowapata wengi ni wenye kufanya nini? Kushukuru. Ndio utamkuta mtu yuwasali swala tano, lakini ukimsalimia salamu alaikum, salamu, limekunja uso tafikiri chapati eh? Una nini shekhe? Ah, maisha bwana. Wewe waswali alafu wewe una raha shekhe. Kama hukuipata raha kwenye swala, wewe utaipata wapi raha? Wema waliotangulia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaka kupumzika, kufurahi, kuburudika, amwambia Bilal, ya Bilal arihna bisala, Bilal tuburudishe kwa swala. Swala ndiyo inaleta furaha. Sasa watoka msikitini na umekunja uso, ukitoka uani chooni, wewe utacheka kweli? Sehemu mzuri kama hii, nyumba ambayo Allah anaitangaza, wa anna almasajida lillah, hakika nyumba misikiti ni nyumba za Allah.
Hivi mtu umeenda sehemu kutembea Dar es Salaam popote, mwenyeji wako akutembeze mara kuingize mahali akwambia bwana ndio tuingie Ikulu hapa. Hii ndio nyumba ya labda tu mkuu wa mkoa bwana, tumtembelea. Hivi utakunja uso? Leo naingia Ikulu mimi. Una raha, nimeingia Ikulu. Na itakuwa katika kumbukumbu zako siku moja uliingia wapi? Ikulu. Wewe waingia nyumba ya Rabbul Alamin. Tena 5 maratin fil yawm, mara 5 kwa siku waingia nyumba ya mlezi wa viumbe vyote, Bwana wa ulimwengu Allah, khaliqus samawati wal ard. Alafu uwe unaishi katika maisha huna raha, hujaelewa kwa nini unaabudu, nini lengo lako katika kuabudu. Shetani akajua nikiwapata hapa wakiacha kushukuru, basi hawa hatoishi na raha. Ndio kuna mtu ana elimu lakini analalamika, sisi mashehe bwana, maisha yetu ndio hivyo bwana, sisi mashehe bwana hatutambuliki. Wewe unataka utambuliwe na nani? Na Allah kakusifu katika Qur'ani, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Umetangazwa na Allah. Na sasa ndio hivyo, si mashehe ndio hivyo. Shetani ajua ashampiga bao na elimu zake, lakini huyu ni wangu huyu, manake hafurahii neema alionayo. Mtu ana kijana mzuri mashallah, mtiifu, aishi naye. Kuna watu leo akisikia mlango wake wabishwa mpaka ameze dawa kwanza dakika 5, pige vidonge kwanza tulie, ashakuja nalo, ajua kuna janga, mtoto wake ashafanya nini. Wewe una mtoto wako mashallah, 5 salawati, labda endesha kazi zako, unachomwambia naye asema siku hizi bwana hakuna watoto. Wewe ulikuwa unataka uwe na nani sasa? Kama huyu wako ni si mtoto, wewe na nani? Ambao Allah asema watoto ni zina, au si ndio? Allah amesifu amwalukum wa auladukum kuwa ni zina, ni pambo lako, ni furaha yako. Lakini shetani anakuchezea hapa kwamba huyu atamshukuru Allah kwa neema ya watoto, anaona watoto ni kero. Mwenye mke asema hawa ambao hawajaoa bwana, wangejua wanawake walivyo, hata wangetamani kuoa. Hawa wanawake kero tu. Sasa ikiwa mwanamke kero, furaha utaipata wapi usipoipata kwa mkeo? Kila mtu alalamika kazi anayoifanya vipi, kazi yako sasa hakuna kazi siku hizi. Wewe wafanya kazi wasema hakuna kazi. Kazi ya shetani, wala tajidu aktharahum shakirin. Allah anamwambia Mwenyezi Allah, shetani anamwambia Allah tabarak wa taala, bidii nitakayoifanya ni moja tu, wengi watakosa kukushukuru. Na dhiki kubwa iliyoko ulimwenguni ni kuto accept maisha tulionayo. Wanadamu wanalia wote kwa sababu kila mmoja hajikubali alivyo kwamba yeye yuko kwenye nini? Kwenye neema. Sasa kutojikubali, kutoridhika inamzuia kufanya mengi mazuri. Akiwa na mali hakubali kwamba yeye ana mali, anajiona yeye bado. Akijiona bado hafanyi ibada kwa mali yake, hatotoa sadaka, manake hajaamini kwamba ana nini? Neema ya mali. Mwenye afya hatambui kuwa afya ni neema. Kwa hivyo yeye alalamika kwamba hana hiki na hiki na hiki, nguvu yake inashindwa kutumika katika ambavyo Allah amemruzuku kwa afya yake. Anabaki shetani bado anamtumia. Kila mtu leo amefikia hapo, ulimwengu wote unalia leo kwa sababu ahadi ya shetani imefikia katika malengo yake. Allah asema wa qalilun min ibadi ashakur, ni wachache katika waja wangu wenye kunishukuru, wachache.
Sasa muhadhara wetu watukumbusha, jamani, maisha yako ndiyo janna yako. Pepo yako ipo kwenye maisha yako ulionayo. Vile ulivyo, hapo ndiyo saada yako utakayoipata ya dunia na akhira, hakuna kwengine. Shetani asikuchezee kukwambia wewe bado ukifanya hivi ndio utafikia hivi, wewe huna uwezo wa kufanya lile lingine. Jua wewe uko tayari katika kuipata kheri, kwa sababu kila alichokupa Allah wewe ndio riziki yako, na kitumie vizuri katika kuweka karibu na nani? Na Allah. Allahu tabarak wa taala katuonyesha katika jambo hili la kumshukuru yeye. Ibada hii ya kumshukuru Allah ndio ibada pekee itakayo tutaanasi sisi na kutufungulia neema chache ulionayo. Ukikubali ni neema, ukamshukuru Allah. Wa itta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah katangaza hilo kwamba mukinishukuru nitawazidishia, wala in kafartum fa inna adhabi lashadid. Lakini mukikanusha kwamba huna neema, basi mjue kwamba adhabu yangu ni kali zaidi. Utateseka juu ya neema ulionayo. Una mali na mali yatakuwa hayakupi furaha. Una watoto, watoto hawakupi furaha. Una elimu, elimu haikupi furaha. Una kazi, kazi ulionayo haikupi furaha. Una mke, mke unamuona sio furaha. Waitafuta furaha yako mpaka pale utakaporudi. Alhaakumut takathur hatta shetani kisha funga goli, wala tajidu aktharahum shakirin. Tuna dharura ya kukumbuka kwamba malengo yote ya kuletewa dini, lengo kubwa ni sisi tuwe na shukurani kwa Allah. Utambue kwamba wewe unaishi katika neema za Allah. Tatamata biniamihi dhahira wal batina, unaenjoy neema zake Allah. Hivi ukaambiwa kiungo chako chochote muhimu, jicho, masikio, pua, kuna mtu ananunua hivi viungo, utakubali kuuza? Na kuna mtu atakubali uuze jicho? Kuna bwana anunua macho pale, utaenda kuunga foleni? Haiwezekani. Kwa nini waamini kwamba ni muhimu kwa? Basi ni neema, mshukuru Allah tabarak wa taala. Mmoja katika salaf saleh asema atembea nami upande wa baharini, kwenye ufukwe wa bahari, aona kibanda, akikaribia asikia sauti mtu anamshukuru, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Yuwa kariri neno hilo, dhikri yake, alhamdulillah, namshukuru Allah ambaye amenifanya bora kuliko wengi katika aliyoumba. Sasa huyu ana neema gani? Aleta shukuru himdi kwa wingi. Akikiangalia kibanda kiko hali taabani, akaingiza kichwa, kamkuta mtu kipofu, kiziwi, hana mikono, hana miguu. Yani huyu hivi alivyo, na asema nini? Alhamdulillah. Vipi huyu? Akamuuliza, wewe ndiye huyu una? Asema ni mimi. Sasa wewe una neema gani zaidi mpaka kumshukuru? Asema Allah amenipa lisana dhakira, amenipa ulimi wa kumtaja yeye Allah tabaraka wa taala. Allah kaniruzuku ulimi wakati wote namtaja Allah tabaraka wa taala. Neema ya ulimi, anajiona ana neema kubwa sana. Wewe umekusanya neema ngapi ndugu yangu Muislamu? Mimi na wewe tumekusanya neema ngapi? Siku moja nimetembelea hospitali, wagonjwa hospitalini asubuhi na mwenzangu.
Kuna zile curtain baina ya mgonjwa na mgonjwa. Tuko hapa tunamwombea dua mwenzetu hapa. Twasikia wagonjwa wawili upande wa pili wanazungumza, mmoja anasema mimi hata nisipopona haya magonjwa kabisa, lakini namuomba Allah aniwezeshe kufanya shughuli zangu za siri mwenyewe. Mimi nikaweza hilo, alhamdulillah, mimi nishapona hilo tu. Hata kama siwezi chochote kuondoka, lakini nikiweza kujifanyia shughuli zangu, nikaingia nikakidhi haja yangu peke yangu, nikajisafisha peke yangu, hilo lanitosha mimi. Katika jambo linalonikera ni kule kuonekana uchi wangu kila nikienda haja. Alhamdulillah. Jamani, huyu yuko kitandani hawezi kuondoka, lakini asema si shida hii, shida yangu niweze kujihudumia tu, magonjwa yabaki pale pale, lakini nisionekane siri zangu. Hebu kila mmoja aregeshe, akumbuke nyuma ya maisha yake alipoanzia mpaka alipo leo, ni neema ngapi zimemfikia kila mmoja. Kwa sababu ukitaka kuwa mzuri, kumbuka nyuma. Ndio Qur'ani inatukumbusha wadhkur, wadhkur, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwa. Kumbukeni, ukikumbuka nyuma utajirekebisha pale ulipo, lakini kama hukumbuki utajiona wewe bado hujakuwa na kitu. Lakini kila mmoja wetu apige stepu miaka 10 nyuma, 20 nyuma, 30 nyuma, uiangalie maisha yako, labudda an taqula alhamdulillah. Hapana budi utasema alhamdulillah, kwa sababu neema za Allah zinatembea na wewe. Kiasi utaacha kukumbuka nyuma, ndivyo utakavyokuwa mtu ambaye hujali katika kuyafanya yasiyofaa kufanywa. Kijana mmoja anasimulia asema, baada ya kufungukiwa na maisha, kazi zake zimekuwa nyingi, Allah akamruzuku mzazi. Mzazi ule umri umeenda sana, inabidi ahudumiwe, wawe karibu na yeye, na wao vijana wana shughuli nyingi. Wakakaa kitako na mwenzake wakasema, huyu hakuna budi ila tumpeleke jumba la wazee. Akalelewa. Sijui jumba la wazee laeleweka huku kule tuko nayo sisi. Akalelewe kule, manake tutashindwa kufanya majukumu, tuna mambo mengi. Asema kamchukua akaondoka naye mpaka kwenye ile sehemu anaolelewa wazee ambao hawana watu wa kuangalia na kuwasimamia. Akampeleka pale akamwacha. Mbali ni mji kutoka kijiji, mji mwingine mpaka sehemu nyingine. Wakati aliporudi, akifika nyumbani, akiingia, akakumbuka, ikamjia ile sura ya mzazi wake alivyoanza na yeye. Akakumbuka kisa siku moja alipokuwa shule mdogo, amepewa homework kufanya amal manzili, kazi za nyumbani. Akaandika, ni kitabu alikuwa atakana aandike kwenye daftari lake, pepa nyingi sana. Alipomaliza ataka kulala, amechoka, ameweka jagi la maji kwenye meza, akaligonga lile jagi likaangukia ile daftari lake, likafuta yote aliyoandika. Ikabidi back to square one, aanze tena sasa kuandika. Amechoka, mtoto mdogo. Asema babangu akaja ubavuni akaniona naandika huku na sinzia, akanichukua akaenda akaniweka kitandani. Baba hakusoma kabisa, lakini akawachukua kalamu iwaigiza harufu moja moja kunisaidia kuandika. Asema baba aliandika mpaka alfajiri. Asubuhi nikiamka nimeandikiwa. Asema hili likanijia kwamba hii elimu yangu ilianza hapa.
ambao leo ninaona kwa elimu yangu na shughuli nyingi kiasi siwezi kumshughulikia babangu. Alirudi stage akachukua tena gari akarudi kule kule. Alipoingia akamkuta kwenye ile nyumba, akamkuta baba sijida ndefu na yualia kwenye sijida. Akamsubiri mpaka alipoinuka akitoa salamu, akamuuliza baba, kumuona mwanawe akalia zaidi. Akamuuliza, mbona walia baba, sijida hii ndefu na sasa walia? Akamwambia, kilichoniliza hapa, tumepewa habari kwamba kuna basi moja imeondoka hapa asubuhi, imeanguka huko barabarani na watu wamekufa. Nimedhania wewe mwanangu ni mmoja katika waliopata ajali. Mtoto amekuja mtupa babake kwenye nyumba la wazee, lakini mzee amesikia kuna gari imepinduka na watu wamekufa. Kilio chake amlilia mwanawe alokuja kumtupa, huenda akawa ni mmoja ambaye alipata ajali kama ile. Kijana huyu asema, katika maisha yangu ilibidi mimi sasa nifanye kampeni ya wale wasomi wetu wasimame kupunguza kazi zao na kuwashughulikia wazazi wao. Ninachosema ni kwamba maisha ukitaka yawe bora, kumbuka nyuma. Usipokumbuka utajiona wewe si lolote si chochote, lakini ukiangalia nyuma ulipotoka lazima utamshukuru Allah tabaraka wa taala. Jamani, kama twalia, maisha yamekuwa na matatizo mengi, hali zimekuwa ngumu kiuchumi, kimalezi, kwa kila hali twaona mambo yamekuwa magumu. Basi sababu moja ya Allah kuwaondoshea wanadamu mateso katika ulimwengu ni kukithirisha kumshukuru Allah tabarak wa taala. Allah asema, ma yafalu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum. Allah tabarak wa taala ataacha kuwaadhibu kama nyinyi mtasimama na jambo zima la kumshukuru Allah na kumwamini Allah. Kiasi tutakavyolalamika ndivyo adhabu itaongezeka, lakini kiasi tutashukuru ndio Allah tabarak wa taala atabadilisha. Baada ya mateso kutakuja neema ambazo hatukuzitarajia. Tumesema katika nguzo za kumshukuru Allah, nguzo ya kwanza ni kumshukuru kwa maneno yetu. Pale unaposema, unapomsifu Allah, alhamdulillah, kalima hii mbele ya Allah ina uzito sana kwako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, alhamdulillah tamlaul mizan. Kusema alhamdulillah, basi mizani yako itajaa uzito wa hasanat kwa kauli moja ya alhamdulillah. Ukisema mara moja moja umeijaza mizani yako kiasi gani? Kwa umuhimu wa kauli hii, Allah kajalia kitabu chake kwanza kikafunguliwa na neno la alhamdulillah. Katika Quran sura tano zimeanza na alhamdulillah, na ya kwanza ni suratul Fatiha. Ukianza a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini vile vile Allah tabaraka wa taala katika suratul An'am ameanza na alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Allah tabaraka wa taala katika suratul Kahf ameanza na neno la alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi anzala alkitaba ala abdihi wa lam yaj'al lahu iwaja. Allah tabaraka wa taala katika suratu Saba asema alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard wa lahu alhamdu fil akhirah.
Lakini vile vile katika Suratu Fatir neno la alhamdulillah limeanza, alhamdulillahi fatiri samawati wal ard ja'ilil malaikati rusula. Sura tano hizi zimeanza na neno la alhamdulillah, ishara kwa mu'min liwe ni neno la kawaida kwenye ulimi wake kukariri kila mara kusema alhamdulillah. Neno hili la alhamdulillah utalikuta Allah tabarak wa taala kalitumia katika mwanzo wa kuumba. Alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Lakini alhamdulillah iftataha khalqahu kama iftataha khalqahu ikhtatama kadhalika khalqahu. Allah vile vile alipokamilisha kuumba, neno lililotumika ni neno la alhamdulillah, kama anavyosema Allah tabarak wa taala, waqudiya bainahum bilhaqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Quran imetuonyesha umuhimu wa neno la alhamdulillah katika hali zake zote, na hata maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia jambo la kwanza, ibada ya kwanza aloifanya Adamu ulimwenguni, lamma atas, alipopiga chafi, kitu cha kwanza alisema nini? Alhamdulillah. Kama kwamba ndio asili yako wewe. Sisi leo hili neno lapotezwa jamani. Zamani ilikuwa mtu akikusalimia salamu alaikum, kaif halak, unajibu nini? Vipi hali yako? Alhamdulillah. Siku hizi vipi hali? Poa, au sio? Ndio laenda poa, zikipoa zitaganda, eh? Lapotea katika maisha. Kumbe wewe hili neno ndiyo silaha yako katika maisha yako. Ulitumie neno hili, ni neno ambalo Allah tabarak wa taala kaliweka katika maisha manabii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kam min marra, mara ngapi Allah amwambia faqul alhamdulillah wa qul alhamdulillah. Allah tabarak wa taala amwambia sema alhamdu wal qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu sharikan fil mulk. Allah tabarak wa taala amwambia wa qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi almustafa. Bali ukiangalia neno la alhamdulillah, Allah akamwamrisha Nabii Allah Nuh, Sheikhul Anbiya, amwambia fa idha stawaita anta wa man ma'aka ala alfulki faqul alhamdulillahi alladhi najjana min alqaumi adh-dhalimin. Sema alhamdulillah. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, katika Qur'ani twarikodiwa alipopata neema ya watoto alisema alhamdulillahi alladhi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaq inna rabbi lasamiu ad-du'a. Namshukuru Allah tabarak wa taala. Sifa njema ni za Allah ambaye amenipa zawadi mimi. Angalia lugha ya Qur'ani katika mtoto, haijasema amekupa, atani, hakuna atani. Qur'ani ikija kwa mtoto inakuja kwa neno la hiba, ni zawadi, ni tunu. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau adh-dhukur au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Qur'ani ikakupa nafasi ya kukuonyesha mtoto ni neema zaidi ya neema nyingine. Mali amekumba ataka, amekupa.
Lakini mtoto hajatumia neno la kukupa tia, mtoto anatumia neno la kukuzawidi. Amekupa zawadi, amekupa hiba, amekutunuku, kuonyesha kwamba unapopewa kitu kama hiba ni kizuri kuliko zawadi, inakuwa na thamani, au si? Ili katika neema ulizopewa namna ya kuitunza neema ya mtoto iwe na uangalizi mzuri zaidi kuliko neema yoyote nyingine. Kinyume leo wanadamu wanatunza mali zaidi kuliko watoto. Leo mali imepewa nafasi kubwa kuliko watoto. Allah katika kutoa mtoto asema, Ibrahimu asema alhamdulillahi alladhi wahaba li, amenipa, amenitunuku mimi, ameniletea zawadi mimi. Anamuita mtoto kama zawadi, kitu chenye thamani katika maisha yake. Lakini leo ziangalie nyumba zetu zilivyo, mtoto hana thamani, mali ana thamani, yana thamani zaidi. Baba akimbilia kukusanya nini? Mali. Mama naye akimbilia kufanya nini? Mali. Mtoto aachiwa mjakazi. Lakini hakuna anayechukua mali yake akamwachia mjakazi. Wanakimbilia mali kuhifadhi zaidi iweze kuingia vizuri, lakini hawafikirii kumlea mtoto vizuri zaidi. Na kumbe ukikosa mtoto mzuri hutambui thamani ya mali yako. Utakapokosa mtoto mzuri, ile mali yako huioni utamu wake, kwa sababu mtoto ndiye anayekuenzi wewe, mali wewe unaienzi. Siku moja nimesafiri kwenye basi na mzee mmoja, akalala sana, lakini aliposhtuka tu nikamwona ameangalia mfuko. Sasa nikasema huyu mzee anijua mimi shekhe, mimi imamu wake msikitini, hata mimi pia na wasiwasi naweza muibia. Amelala angorota, akishtuka tu, iko ipo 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 ipo. Akasema subhanallah, hata mimi pia huyu ana mashaka. Wallahi neno hili wahabali lipewe uzito katika maisha yetu, lipewe uzito mkubwa katika maisha yetu. Na ndio utakuta Allah alipowasifu Ibadur Rahman, moja alieleza ni wale watakaotambua neema ya nani? Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, kama wahaba lana al-awlad hab lana, kama vile ulivyotupa neema, ulipotupa zawadi ya watoto, lakini pia tupe zawadi ya kuwafanya watoto wetu wawe ni watoto wazuri. Nimesimama kwenye nukta hii kwa sababu katika jambo ambalo ni hatari leo, jambo ambalo limekuwa ni hatari zaidi ni masala ya watoto. Zamani ikiwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Rasulullah wajukuu zake wakiamka asubuhi watoka wakacheze, basi kitu cha kwanza anawakusanya na kuwaombea dua na kuwalinda kwa Allah tabaraka wa taala. Uidhuhuma bikalimati llahi tammati min kulli shaitanin wa hama wa min kulli ainin lama.
Sasa fikiria, hawa ni wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wako ndani ya malezi sahihi, malezi bora ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini alikuwa Rasulullah ana hamu na wao kiasi kumuomba Allah tabarak wa taala awape ulinzi, awape ulinzi wa kila aina, ulinzi na shetani ambaye atawavuruga watoto hawa, ulinzi wa hasad, ulinzi wa wadudu usiwafike. Wakati huo nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaombewa Allah awahifadhi. Mimi na wewe katika zama zetu hizi tuna haki sana tuwe na uangalifu kwa watoto wetu. Watoto hawa waishi kwenye mazingira ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akiingia msikitini aingia na wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aswalisha, sijida ikawa ndefu. Masahaba wakiiona si ya kawaida, lakini walikuwa wanajua kwamba wao hawawezi kuwa na ibada mzuri ila kwa kumtii nani? Kwa kumfuata Mtume. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sijda imekuwa ndefu na wakabaki kusujudu. Lakini walipomaliza wamwambia Rasulullah, mbona sijda yako leo imekuwa ndefu sana? Asema, jukuu zangu wamepanda kwenye mabega yangu. Iangalie statement ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakarihtu an uajilahum, nikachukia kuwaharakisha kuwashukisha. Amekaa kwenye bega, mimi na sujudu, lakini kwa raha zake nikamwacha mpaka akamaliza furaha yake, nikachukia. Kama ni wewe angekufa huyu. Waswali nyumbani kije kikae kwenye shingo, a'udhu billahi minash shaitani. Lakini Rasulullah asema nilimwacha tena kwa sababu gani? Wakarihtu an uajilahu, nikachukia kumharakisha abaki kwa raha zake. Sasa mtoto mwenye mazingira haya yuaishi na babu ambaye ndiye kiongozi wa wema, aishi katika mazingira ya nyumba na msikiti, mazingira ya swala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aomba kila asubuhi, anawaombea uidhukuma bikalimati llahi tammati min kulli shaitanin wahama wa min kulli ainin. Wewe mtoto wako asubuhi akitoka huambiwa nini? Upewa dua hii, bye, si ndio? Nimeuliza nyumbani siku nyingine, jamani, hii maana bye nini maana yake? Hivi niwaulize, ni bye nini bye? Maana kwenye kamusi sijaona bye maana yake. Nani anaweza kunifasiria? Hakuna. Basi tu kama mfano ulizwe radi nini, usema nini radi radi. Sasa na kama watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakingwa na wawekwa kwenye hifadhi ya Allah, watoto ambao wako kwenye mazingira hayo, mtoto wako siku mzima hako kwenye mazingira yako. Watoto siku hizi sijui kwenu watoka 12 mpaka 12, au sio? Wanayewalea si watu wake, ana malengo yake, ana malezi yake, ana ideology zake. Huyu ndiye anayekutunzia mtoto wako. Lazima tuwe na uangalifu sana jamani, tutambue hii ni zawadi. Ibrahimu asema alhamdulillahi alladhi wahaba li, wahaba li. Lichukue hili neno la hiba. Mtoto si kitu, si hela, si bali ni zawadi inayotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Lazima tujue kwamba tuna jukumu kubwa katika kuwalea na kuangalia watoto wetu vizuri. Allah tabaraka wa taala atuzungumzia pia Nabii Allah Suleiman katika maisha yake, asema walaqad ataina Dauda wa Suleimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Naizungumza kalima ya alhamdulillah ilivyotumika kwa viumbe bora Nabii Allah Daudi na mwanawe Suleiman. Allah asema tuliwapa neema ya elimu. Hapa Allah atanguliza elimu kuliko ufalme, kwa sababu Nabii Allah Daudi na Suleiman walipewa ilmu na mulk, lakini Allah atanguliza elimu kwa kuwa neema ya elimu ni bora kuliko neema yoyote nyingine. Ili mumin alifungulie macho sana swali la elimu katika maisha yake. Laqad ataina Dauda wa Suleimana ilma, walipojijua wana neema kubwa hii ya elimu walisema nini? Faqala alhamdulillah, twamshukuru Allah tabarak wa taala. Sifa njema ni za Allah alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin, ambaye akatufanya bora kuliko wengi katika waja wake waumini. Ina maana kwamba neno la alhamdulillah ni neno muhimu ambalo latakikana litumike katika maisha yetu yote. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema, hakuna wakati ma an'ama Allahu ala 'abdin ni'matan faqala alhamdulillah illa kana ma utiya ma a'ta afdalu mimma akhadha, afdala mimma akhadha. Wakati wote mtu akapewa neema yoyote na Allah na yeye akaitambua ni neema akasema alhamdulillah, basi linakuwa lile alilolisema ni kubwa kuliko ile neema aliyopewa. Ile neno lako la alhamdulillah kwa Allah linakuwa kubwa zaidi, bora zaidi kuliko ile neema Allah ambayo amefanya nini, amekupatia. Ni mwisho wa kuonyesha kwamba Allah tabarak wa taala anafurahishwa pale unapolitumia neno hili kamili la alhamdulillah. Wapenzi waumini, ni lazima tumshukuru Allah tabarak wa taala kwa neema hizi ili tubadilike. Utakapoamini kwamba wewe una neema ya Allah, hutorudi nyuma katika kumtii Allah, hutadhalilika katika maisha haya. Ni wangapi, kama nilivyokariri kusema, tuko na neema tofauti, lakini twalalamika sana. Hatuna tofauti na wengine wasokuwa sisi. Wao walalamika na sisi twalalamika, na kumbe sisi twatakikana tutofautiane katika matatizo. Matatizo yanayowafika wengine wasokuwa na imani ndiyo matatizo yanayotufika sisi. Tukiugua na wao wanaugua, kama unakufa na wao wanakufa, tukipata hasara kwenye mali wao wanapata hasara. Lakini Allah asema maumivu yenu na yao yanatofautiana katika nyinyi kumtarajia kwenu Allah. Wa in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Kama mnaumia hata wao wanaumia kama mnavyoumia nyinyi, lakini nyinyi mnatofautiana, maumivu yenu yana kheri. Mu'min anaamini hata akipata tatizo lolote, ndio kwake litakuwa lina maumivu, lakini limemsogeza kwa Allah tabarak wa taala. Ima kama ni dhambi imekuwa ni sababu ya kufutwa, au amenyanyuliwa daraja katika janna yake kwa yale yaliyomfika katika matatizo. Asokuwa mumin hana hilo, atabaki na maumivu peke yake. Kwa hivyo kwetu lawama ni lazima iondoke, kwetu ni tuache kusononeka ili tusonge mbele. Mwanadamu wakati wote akihuzunika hawezi kuendelea kufanya jambo.
Wewe kama kuna jambo limekuhuzunisha utaendelea kulifanya? Huwezi. Sasa maisha ya mumin hayatakikani mambo mawili. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, Imamu ametusomea, fala khawfun alaihim wala hum, hawana uoga kwa sababu wanapokwenda wajua ni pazuri kuliko huku wanapotoka. Kwa hivyo imani yake ni kwamba yeye aenda kwenye kheri zaidi, lakini pia hahuzuniki kwa yanayomfika, kwa sababu ajua kwamba haya si chochote, haya yanayonifika yananitengezea mazuri yangu yanayokuja. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waumini ni lazima tumshukuru Allah tabaraka wa taala katika maisha yetu, na ndio utakuta Allah kaeka ibada za kushukuru zina malipo makubwa sana. Mfano, mu'min kaekewa ibada ya kutoa sadaka, utakuta malipo ya sadaka yamepewa kipaumbele. Allah alipotaja waumini, alfajiri nimefasiri aya alizosoma imamu hapo, kuwasifu kwamba janna amewaandalia muttaqin. Ya kwanza, alladhina yunfiquna fi sarra wal dharra, mwenye kutoa, wale wanaotoa kwa katika hali nyepesi na katika hali ngumu, wakiwa na kichache, wakiwa na kingi. Hii ndio ya kwanza katika sifa za wacha Mungu walioandaliwa janna. Kwa nini? Kwa sababu unapotoa ni dalili umekubali kwamba mimi Allah amenipa. Kwa sababu kama hujaridhika na hilo utasema hela ziko wapi bwana, na wewe una milioni 20 na walalamika. Sasa umekanusha, umetoka katika malengo yako. Ucha Mungu maana yake an yushkara fala yukfar. Moja katika alama za ucha Mungu an yutaa fala yusa wa yudhkara fala yunsa wa yushkara fala yukfar. Mambo matatu yanatengeneza ucha Mungu wako: kumtii Allah, kutomuasi, lakini kumkumbuka na kumtaja Allah, kutomsahau, na kushukuru kwa neema zake, kutokufuru, kuzikataa. Wewe una neema na wewe wasema sina kitu. Leo kwa kuondoka shetani alivyopiga bao kwenye kutoshukuru, tumekuwa hakuna jamii yenye uzito katika kuwa kutoa, kufanya ibada ya infaq kama jamii ya Kiislamu. Ni watu kwa vidole, mtu anaona kama vile walivyokuwa wakisema makafiri, anut'imu man law yasha Allahu at'ama, tumlishe mtu ambaye Mungu mwenyewe hataki. Lakini kumbe njia moja ya kutengeneza uchumi wetu ni kutoa. Mtume katika mambo aliapa mara tatu ni sadaka. Wallahi, wallahi, wallahi ma naqasat sadaqatun min mali. Akaapa. Hebu fikiria, kwa nini mtume aape mara tatu? Kwa nini nasema hivi? Jambo hili limepungua na limetuharibia nafasi nyingi. Lao tulikuwa waumini twajua sisi lazima tushukuru kwa neema zetu, neema tulizopewa na Allah. Tungekuwa na ulinzi mzuri kwa watoto wetu, wangekuwa watoto wetu wasoma kwenye sehemu mzuri, tungekuwa wagonjwa wetu waishi wanatibiwa kwenye hospitali mzuri, tungekuwa kila kizuri, tungekuwa na kizuri chetu kinachookoa umma wetu. Lakini tumeshindwa kwa sababu hatujashukuru neema za Allah tabaraka wa taala. Wapenzi waumini, lengo kubwa la kuja ulimwenguni ni sisi kumshukuru Allah. Kwa hivyo tusisahau lengo letu. Conclusion ya mada yangu hii, sisi katika ulimwengu ni mfano watu waliokuwa wakisafiri kwenye meli kwa ajili ya biashara. Kila mmoja kabeba mzigo wake wa biashara. Meli lile baharini likatoboka, likaanza kuingia maji. Kapteni katoa amri kwamba jamani, teremsheni zile boti ndogo ndogo kwa ajili za kuokoa hii meli inazama.
Kila anayeshuka anaangalia nini muhimu katika bidhaa yake aliyobeba, anaingiza kwenye boti yake ndogo. Wote wakafika kwenye ufukwe wa bahari salama, na chakula chao na nini zao, nguo zao. Lakini kisiwa kile walichofika hakina mtu, hakina kitu. Ina maana ni kile chakula alichobeba, wale wakimaliza mambo yameisha, ni kifo kinafuata. Wenye akili wakasema, jamani, msimu wa mvua umeanza huu, chakula tulichobeba tufanye mbegu tupande ili tuweze kukimu maisha yetu. Wakaingia shamba kweli, lakini baada ya muda mfupi tu, siku chache, akaja bwana na kelele, asema jamani, njoni, kuna habari, kulima hii pesa ndogo, chakula nini, nimekuta kuna mlima wa dhahabu, dhahabu. Watu wote waliacha kulima, wakikimbilia kufanya nini? Kila mmoja akusanya dhahabu, lakini mwisho wakajishtukia wamemaliza chakula na wote walikufa kwenye mirundu ya nini? Dhahabu. Jamani, tusikusanye dunia tukaacha kumshukuru nani? Chakula chetu ni shukurani ya Allah, ibada zetu. Kila mmoja ana neema, amshukuru Allah tabarak wa taala kwa neema alizotupatia, na tusifikirie kukusanya kwa wingi, kwa sababu mwisho utaondoka. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Mwenye mtoto ashukuru Allah kampa neema ya mtoto, amlinde mtoto huyu. Wewe una mtoto mzuri ambaye unaweza. Kuna watu leo wana watoto subhanallah, labda ana mke lakini bado anaweza hata kumchapa vibao na akamsikiliza. Kumbuka kuna mtu ana mtoto miaka 14 lakini hawezi hata kumwambia, akitaka kumtuma amwambia rafiki, hebu sema naye, amwambia rafiki, hebu sema naye yule rafiki yako bwana. Yeye hawezi kufanya nini? Sasa wewe mwenye mtoto mzuri ambaye unaweza kumlekeza, huyu mtumie, mlekeze pazuri, kuwa naye karibu, mlinde, mpe nasaha za kumsaidia, kwa sababu kuna watu siku ya Kiyama mambo yao yatakwama kwa ajili ya watoto wao. Waqifuhum fa innahum mas'ulun. Amepewa bitaka ya kwenda janna, amepita vizuri katika ibada zake, haya peponi. Mara amekuja mtoto na ukorofi mwingi, akiulizwa asema la, mzazi wangu alikuwa hana time na mimi, ye magomvi tu, ye mkali tu, ye nini, hakunielekeza haya. Ambiwa mregesheni huyo babu, njoo njoo njoo, bado kuna kesi ya mwanao. Tuko pamoja? Na tutumieni fursa za neema tulizopewa. I'malu ala Dauda shukra, neema tulizonazo tumshukuru Allah ili tukimbie kwenye kundi la shetani. Wala tajidu aktharahum shakirin. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.